تبارك وتعالى في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. ويقول أيضا: فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani takatifu, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani ni uongofu kwa watu na ni bayana kutokana na uongofu na Furqan. Yoyote ambaye atakuwa shahid mwezi wa Ramadhani ukiingia, basi na ufunge. Bila shaka tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani tukiwa tunaimaliza Shaaban, hatuna budi kuwa na maandalizi ya kisawasawa ya mwezi wa Ramadhani. Kwa wiki iliyopita, ndugu Waislamu, baada ya kuwahusia kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na nafsi yangu, hakika tuligusia utamweka wapi mgeni wa Ramadhani katika Ijumaa tuliyopita. Utamweka wapi mgeni wa Ramadhani? Na leo maudhui tuliyonayo ni kwamba inasema iko wapi ladha ya Ramadhani? Twafunga, twajafunga, lakini ile ladha ya Ramadhani tutaipata kwa vitengo gani na kwa njia gani? Huenda watu wakafunga na wasiwe na ladha ya Ramadhani, na wako watakaofunga na waipate ladha ya Ramadhani kihakika. Ili uyapate haya ni lazima uwe na shuuri tano. Uwe na shuuri tano kwako wewe kama Muislamu, ndiyo uweze kupata taladhudhi bi Ramadhani, kupata ladha ya Ramadhani. Basi ujiulize, limadha asumu Ramadhani? Kwa nini nafunga Ramadhani? Sio kwamba jawabu utakalojibu moja kwa moja ni nguzo ya Uislamu. Ni kweli ni nguzo ya Uislamu, lakini pana kitu kinatakikana ili hiyo nguzo iipatie ladha. Basi shughuli ya kwanza itakayokupa ladha ya kuifunga Ramadhan, shuurul mahabba, ni shuur ya mapenzi. Kwa hivyo, kwa nini waifunga Ramadhan? Naifunga Ramadhani kwa kuwa ni nguzo na kwa kuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu aliyeniletea Ramadhani. Kwanza uwe na hilo. Ikiwa wewe utakuwa na shuur ya hubbillah fi Ramadhan, satuhibbu Ramadhana, utaipenda Ramadhani, wasataladhadhu bi Ramadhana, na utahisi ladha ya Ramadhani, kwa sababu innal mahabbata ibada, kwa sababu mahaba ni ibada, wal ibadatu laha maratib, na ibada ina daraja zake, na miongoni mwa daraja kubwa za ibada almahabba, ni mtu kuwa na mahaba, hubbillah wa hubbi rasulillah wa hubbi ma jaa bihi rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu na kuyapenda aliyokuja nayo mtume wa Mwenyezi Mungu. Wal ajab, na ajabu ni kwamba anna Allaha sawfa yuhibbuka ba'dama an tuhibbahu. Ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe waifunga Ramadhani, naye atakupenda baada ya wewe kuwa unampenda. Yaqulu Ibn al-Qayyim, asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa ala qadri mahabbati al-abdi lillah, kwa kadri ya kiwango cha mahaba ya mja kumpenda Mwenyezi Mungu, takunu mahabbatullahi liabdihi, ndivyo itakavyokuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Itategemea mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu yana percentage gani? Una 10%? Una 50? Una 70? Ama una ngapi? Kwa kadri ya mapenzi unavyompenda Mwenyezi Mungu, basi ndivyo yatakavyokuja juu mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Qala ta'ala, amesema aliyetukuka, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Mungu atawaleta watu, yuhibbuhum, anaowapenda wao, wa yuhibbunahu, na wao wanampenda yeye. Ina maana ikiwa nyinyi mtakuwa hamuna haja naye Mwenyezi Mungu, musimame mumuasi, basi Mungu atawaleta waja awapendao na wao wanampenda yeye Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndiyo sisi tuloletwa kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndipo ukaona Mtume amesema naye thalathu, mambo matatu, man kunna fihi, yule ambaye yatakuwa yapo kwake yeye, wajada bihinna halawata al-iman, atapata kwa hayo matatu ladha ya iman. Twarudi hapo hapo sasa, ukiwa na hayo matatu utapata ladha ya iman. La kwanza ambalo linakupatisha ladha ya hali ya juu, an yakuna Allah wa rasul ahabba ilayhi mimma siwa, ni mja awe Mungu na mtume wake ndiyo wanaopendeza zaidi kwake yeye mja kuliko kengine chochote. Ndiyo ladha namba 1 utaipata wewe. Sitaki kutaja la pili wala la tatu, chukua hili la kwanza, kwa sababu sisi twafunga Ramadhani kwa sababu tunampenda nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiwe na ukunjaji wa uso kwa makali ya saumu kwa Mwenyezi Mungu, kamkunjia Mwenyezi Mungu uso. Mwambie Mwenyezi Mungu, kwa kadri inavyonifinya Allah, niko radhi saumu inavyonifanya. Allah, kwa kadri ambavyo nasikia unyonge sababu ni saumu, niko radhi na nifanya kwa sababu nakupenda wewe uliyeniletea saumu. Huonaje wewe uwe wampenda umpendao? Na tunao tunaowapenda watwambiano, tukawa twataka kufanyaje? Kuwapa. Hata ikawa huna, ukenda ukakopa, wala hukundi uso maadamu wampenda. Na basi Mwenyezi Mungu maadamu wampenda wewe, hata ukasikia makali ya saumu, kuwa na shuuri kwamba haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwake yeye kunipenda mimi. Anaendelea Ibn al-Qayyim kusema, fa inna ladhata tatba'u ash-shu'ura wal mahabbata, hakika ladha hufuata hisia na mapenzi. Fa kullama kana almuhibbu a'rafu bil mahbub, kila ambavyo itakuwa anayependa amjua zaidi yule ampendaye, ashadda mahabbatan ba ishtadda almahabbatu, basi huzidi mahaba lahu kwake.
Kila unavyomjua Mungu zaidi, kila utakavyojaribu kumfahamu Mungu zaidi, ndipo mapenzi yako yatazidi kwa Mwenyezi Mungu na ndipo mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatazidi kwako wewe. Ndio asema kana lahu taladhdhudh biqurbi a'zam, basi itakuwa kule kuhisi ladha ya ile ibada ya saumu itakuwa inazidi kuwa kubwa kila unapojikurubisha kwa Allah. Ina maana umefunga, baada ya kufunga wasikia mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, unaongeza kilichomo katika saumu, unaongeza tilawat al-Qur'an, unaongeza dhikrullah, unaongeza iftari sail, unaongeza tahiyya, unaongeza qiyamul layl, unaongeza litazdada almahabbatu laka, wallahu subhanahu wa ta'ala atakuwa anakupenda zaidi kwa vile ulivyojikurubisha zaidi kwa mazuri. Laisa alajab, kawaida si ajabu, si ajabu takarrubu al-abd li sayyidihi, si maajabu mtumwa kujikurubisha kwa mfalme wake au kwa bwana wake. Lakini ajabu ni kuwa taqarrubu sayyid liabdihi, maajabu ni kuwa ni yule bwana kujikurubisha kwa mtumwa wake. Sasa tuangalie namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyojikurubisha kwetu. Ni maajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi humuasi akatusamehe, akatupa msamaha, sisi hukosa akaturuzuku, sisi tumuasi huwa yataqarrabu ilaina. Mwenyezi Mungu hukurubia kwetu sisi kwa neema tofauti ambazo sisi tunazipata kutoka kwake. Wa huwa mustaghni anna, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya kitu kutoka kwetu sisi. Walakinna al-abda la yastaghni anillah walau daqiqa, mja hawezi kusema sina haja na Mwenyezi Mungu hata dakika moja. Hakuna. Sote tuna haja na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hana haja kwetu sisi, lakini ajileta kwetu. Vipi sisi tusijipeleke kwake? Wallahi, lau twataka tupate mapenzi na Mwenyezi Mungu atupende zaidi, tungelijifananisha na mtoto mdogo. Tujifananisheni na mtoto mdogo kabisa. Muangalie mtoto mdogo anapotaka kitu kwa mamake, anapotaka kitu kwa babake, na baba pengine akawapuzia huku akipuzia huku. Muangalie yule mtoto, hunyamaza? Hanyamazi. Ikiwa mkulia atalia, ikiwa ni kusema atasema, na ikizidi atamshika baba nguo, hamwachi. Baba nipe hivi, baba nipe hivi, azungukia huku baba ampuzie huku na huku, mama nipe hivi, baba nipe hivi, mpaka aone sina budi, wacha nikatafute nimpe. Ikiwa mtoto kwa mzazi wake yuko hivi, sisi kwa Mungu wetu tuweje? Yafaa tumrai Allah Subhanahu wa Ta'ala, yafaa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujikurubishe kwake ili mapenzi yazidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu yatufikie sisi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama kukosa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivi ni jambo hili limethubutu ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio wanavyona akasema ashaddu shay, kitu ambacho ni kikali zaidi kwa mwanadamu ni mtu antakhlua mahabbatullahi fi qalbihi, ni kung'oka na kuondoka mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake na katika roho yake. Lazima tujue ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Ameziumba roho ili zimpende, hakuziumba roho ili zimtukie. Na kwa sababu ameziumba ili zimpende, akaziwekea mambo ambayo yatasababisha mapenzi, ni kama hizi ibada alizoziweka. Sasa mtu anapoondoshewa kitu kama hiki, anaponyimwa kitu kama hiki, huwa amepokonywa kitu kikubwa zaidi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema nini? Mtume amesema, inna rajula la yakunu lahu manzila inda Allah, hakika mja aweza kuwa anayo daraja amewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yablughuha, lakini haifikii hiyo daraja, biamalin, kwa amali atakayoitenda. Namna atakavyosali hataifikia, namna atakavyofunga hataifikia, namna atakavyotoa sadaka hataifikia hiyo daraja ambayo Mwenyezi Mungu amemwekea. Lakini Mungu maadamu amemwekea, humfanyaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amjua hataifikia kwa amali yake, fala yazalu yabtalihi, Mwenyezi Mungu haachi kumuonja, anampa mitihani ambayo bima yakrahu, kwa yale anayoyachukia. Yeye wafanya ibada, yeye wafunga, wafanya hivi, wafanya hivi, kisha na mitihani ikawa yamjia. Kumbe Mwenyezi Mungu atakafikie pale alipomwekea. Fala yazalu yabtalihi bima yakrahu hatta yuballighahu iyahu, mpaka amfikishe pale. Kampa mitihani, kumbe amjazia thawabu mpaka akafikia pale alipomwekea Mwenyezi Mungu. Ni dalili ya kuonyesha wazi kuwa Mwenyezi Mungu akikupa mapenzi amekupa kitu kikubwa. Tumesema adhabu kali ni mtu kunyimwa mapenzi. Ni kweli Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, wakati mtu atanyimwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakosa nini? Kalla, Mwenyezi Mungu asema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Si hivyo, ni kwamba hao waja siku hiyo ya Kiyama watanyimwa kumuona Mungu. Nani atakayenyimwa kumuona Mungu? Ni aliyepewa adhabu kali ya kukosa kumpenda Mungu duniani, na ndiyo adhabu kubwa mno kesho yaumul Qiyama. Sisi tukiulizwa adhabu kubwa kesho yaumul Qiyama ni ipi, tutasema ni moto wa Jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu ataja adhabu namba 1, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Si hivyo, ni kwamba wao kesho yaumul Qiyama kwa Mola wao watawekewa pazia, hawamuoni Mwenyezi Mungu. Thumma innahum lasalul jahim. Kisha baada ya kunyimwa adhabu namba 1, kupewa adhabu namba 1, wapewe adhabu namba 2. Thumma innahum lasalul jahim, kisha ndiyo watiwe motoni. Sasa na wewe adhabu kubwa hapa duniani utakayoipata ni kunyimwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumeiona ni adhabu kubwa duniani kunyimwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kisha tukaiona adhabu kubwa ni kunyimwa kuona nini? Uso wa Mwenyezi Mungu. Na neema kubwa ni kuona uso wa Mwenyezi Mungu kesho yaumul Qiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya watu kuingizwa peponi, Mwenyezi Mungu atawaambia waja wake, jamani, hamukuridhika? Mumeridhika? Wasema, iweje tusiridhike Bwana Mungu? Kwani kutuingiza peponi? Umetuingiza peponi, umetupa aliyotupa. Mwenyezi Mungu anambia, je, ni si wapi kizuri zaidi ya hiko? Mwenyezi Mungu, kuna kizuri kama kuingia peponi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayatajalla, atukuke kwa enzi yake, aondoe pazia, yandhuruna ilayhi wa huwa yadhaku minhu, wao wamwangalie Mwenyezi Mungu na Mungu awachekea waja wake. Alladhina ahsanul husna wa ziyada, walofanya mazuri wakawa na ziada. Kwa hivyo tung'ang'ane ili tusikose mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nimesema mambo matano, lakini naona ninalizungumzia moja tu, wataniyataje kwa ufupi mengine yaliyofuata. Shuuri ya pili, shuuru lhaya, hisia. Ili upate ladha ya kufunga ni hisia ya kuwa na haya, kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapofunga waweza kuwa chumbani, vyakula viko, maji yapo, chochote utakacho kiko, lakini ukakiacha. Wakiacha kwa nini? Istihyaan min Allah, kwa kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Sasa unapomuonea haya Mwenyezi Mungu kwa kuwa siwezi kula, hii ni siri yako wewe na mimi, na kuonea haya Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya yale ambayo uliwaonea haya wanadamu ukamwasi yeye, yanaweza kusamehewa. Ni kama waambia Allah, asaituka ya Rabbi, nilikuasi ewe Mola wangu, yauman, siku moja, fastahyaitu minan nasi walam astahyi minka, nikawaonea haya watu, nikajificha, nikafanya niliyoyafanya ya haramu, na wewe waniangalia ya Allah. Falyawm, leo basi Mwenyezi Mungu naona haya kukufanyia haya kwa yale ambayo nilikukosea siku ile, nikawaonea haya wanadamu, nisamehe kwa kuona haya kukuasi wewe leo. Shuuru haya, hisia za kumuonea Mwenyezi Mungu haya. Ukifunga saumu kwa kuwa wewe umeacha kula na kunywa na mengineyo, istihyaan min Allah, wallahi tataladhadhu bisaumika, utapata ladha ya saumu yako. Jengine la mbio mbio ni shuuru lfaraj walfarh, hisia za furaha. Unapokuwa na saumu uwe na hisia za furaha, na Mtume ametuhakikisha kutuambia, akituhakikishia kuwa lisaimi farhatani, anayefunga ana furaha mbili, farhatun au farhun inda fitrihi, furaha ya kwanza ipo kwa wakati akifungua saumu. Wallahi iko yule aliyefunga, tukianzia hapo chini, kwa kuwa anaipenda, kwa kuwa alimuonea Mungu haya, imefika saumu jioni, wafungua, unahisi kwamba Mwenyezi Mungu, safari niliyoianza asubuhi nimefika bandarini salama. Ni furaha iliyoje Mwenyezi Mungu kukutimizia ibada yako hii uliyoileta. Uwe na furaha, na ndipo pale unaowaona watu hufungua, pengine akafungua kwa tende mbili tatu, alizobakia zote alizokuja nazo pale kufuturisha wenzake, akawaachia watu wakala, na kila mmoja akawa amsongezea mwenzake. Ndiyo shuur alfarhi. Hiyo nyingine mwachie Allah akukamilishie kesho utakapopambana naye. Nyingine shuur ni shuur raja, shuur hisia ya kutarajia kuwa Allah, hii saumu niliyoifunga nina matarajio mema, na hili limethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema kwamba Mungu amesema aliyetukuka, ana inda dhanni abdi bi, hakika mimi nina dhana njema kwa mja wangu wakati anaponidhania mimi.
Faliyadhunna bi ma shaa, basi adhanie kile anachokitaka kwa Mwenyezi Mungu. Ukitarajie kile unachokitaka. Hii ni dalili iliyo wazi. Lao utafunga kisawasawa, kisha utarajie kwa Mwenyezi Mungu, nataraji Mwenyezi Mungu amenipa msamaha, wallahi Mungu atakupa msamaha. Nataraji Mwenyezi Mungu yutikuni minan nar, ataniacha mimi huru na moto, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kulingana na hadithul qudusi inayosema falyadhunna bi masha, mdhanie Mwenyezi Mungu utakacho. Je, hujitia wasiwasi? Sijui nitakabaliwa saumu hii nayo. Funga uweke uhakika Mwenyezi Mungu, useme natarajia hiki kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliyesema ni yeye, faliyadhunna bi masha, na nidhanie anavyotaka mja wangu. Ina maana anavyotaka na nidhanie ndivyo nitakavyompa. Tucheleweshana nini tena? Kwa nini hatui na shuuru ya rajaa kwa Mwenyezi Mungu? Kwa kumalizia, shuurul haiba, hisia za kuwa na hofu, usije ukalikosa aliloliandaa Mwenyezi Mungu. Yaani uhisi ulivyofunga bado nahitaji ziada, bado nahitaji kuongeza, isije ikapungua. Kwa nini? Waangalie malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minhum man khuliqa wa hum mundhu an khuliqu, kuna malaika ambao wameumbwa na kuanzia wameumbwa hum sajidun, wao wamesujudu tu kutoka siku walioumbwa. Wa minhum raki'un, na kuna wengine kutoka siku walioumbwa wamerukuu. Thumma yaumal qiyama, kisha malaika siku ya kiyama watamwambia Mungu, ma abadnaka haqqa ibadatika, hatujakuabudu ulivyostahiki kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Haulai malaika la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Ikiwa malaika hali yao ni hii, kaifa ana wa anta, mimi na wewe twafaa tuwe na haiba, hofu, kuogopa kiasi gani kuhusu ibada zetu. Kwa hivyo tuishini na shughuli hizi tano ndani ya Ramadhani. Wallahi billahi tallahi, Mwenyezi Mungu atatupa ladha ndani ya Ramadhani tuweze kustarehe na saumu yetu. Mwenyezi Mungu tujalie ni wenye kuionja ladha ya Ramadhani na utulipe katika ladha tutakayoipata ndani ya Ramadhani. Barakallahu.